To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 12 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Sport Extra, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia kuna poti 1 na poti B. Na habari hii inaonyesha inasema ile siku ndio leo, ile siku ndio leo. Benchika Gamondi wakuna vichwa, kazi ipo. Benchika na Gamondi wakuna kichwa, kazi ipo. Dar es Salaam Yanga Afrika kutegemewa kuweza kupangwa na timu kama zifuatazo: Simba kutoka Tanzania, Young Africans kutoka Tanzania, Esperance de Tunis kutoka Tanzania, TP Mazembe kutoka Congo. Lakini pia katika poti B kuna poti 1 kuna Al Ahly kutoka Misri, ASEC Mimosas Ivory Coast, Petro de Luanda Angola pamoja na Mamelodi kutoka Afrika Kusini. Na habari hii inaendelea, huo draw itafanyika saa 10 kamili za jioni na itafanyika Cairo, Misri, siku ya leo Jumanne, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikiweka kando habari hiyo ya Mwanaspoti, habari nyingine katika gazeti hili inaandika Master Key Azizi Ki awaua Ihefu afunga moja asisti 3, Yanga ikishinda kibabe, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 3. Lakini pia kuna maratiba hapa ya ligi kuu ya UEFA ambako leo hii Jumanne Arsenal kuweza kupiga dhidi ya Porto majira ya saa 5 za usiku, na kuna matokeo hapa inaonyesha matokeo ya Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya EFC hapo jana 5-0, na inaonyesha top 4 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Young Africans ya kuongoza msimamo katika michezo 18 alama 49 akishika nafasi ya kwanza. Azam FC michezo 20 nafasi ya pili alama 44. Simba wao wakishika nafasi ya tatu michezo 17 alama 39. KMC michezo 21 alama 28 na wanashika nafasi ya 4. Huu ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka kufikia sasa hapo jana. Na habari hii inaandika Dube hafiki milioni 800. Dube hafiki milioni 800, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo hii ambako wekundu wa Msimbazi Simba atashuka dhidi ya Singida Fountain Gate kuweza kukipiga katika mchezo ambao umebadilishwa ratiba, ambapo hapo awali uliweza kupangwa kuweza kucheza saa 10 za jioni, lakini ukachezwa saa 2 na robo za usiku pale katika dimba la Azam Complex. Na habari hii inaandika Simba dhidi ya Singida mechi ya pointi 3 leo hii muhimu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mambo ni moto, mambo ni moto katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Na habari hii inaandika Yanga yalipa kisasi kwa Ihefu na ina nyongeza. Yanga yalipa kisasi kwa Ihefu na nyongeza. Aucho naye aipa pigo robo fainali kafu, huku Gamondi Akimbwaga Benchika kwenye tuzo ya kocha bora wa mwezi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Kakolanya aanika Simba ligi kuu Tanzania leo. Kakolanya aanika Simba ligi kuu Tanzania leo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika draw ya robo finali kupangwa leo hii Misri Cairo, na habari nyingine inaandika Klopp alia na refa kunyimwa Liverpool penalti, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nilika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Stefano Aziz Ki pamoja na Max Mpia Nzengeli. Lakini pia upande wa pili kule namuona Benchika, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club yaitandika Ihefu goli 5-0. Yanga yaitandika Ihefu goli 5-0, huku habari nyingine ikiandika mashabiki wa Simba walaumu Benchika kuruhusiwa kwenda shule. Mashabiki wa Simba wamlaumu Benchika kuruhusiwa kwenda shule, huku habari nyingine ikiandika kipa Coastal Union mchezaji bora wa ligi kuu Februari. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa katika mchezo hapo jana, na hapa ni baada ya kuweza kupata ushindi na shangilia. Namuona Kennedy Musonda yupo Pacome Zouzoua na Stefano Aziz Ki, na habari hii inaandika Ihefu Kiranga Moko, Ihefu Ukiranga Moko yapigwa goli 5-0, Yanga ikipaa kileleni. Pacome Aziz Ki bado wakoleza 5G Yanga Afrika, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Simba na Yanga macho yote CAF leo hii, Simba na Yanga macho yote CAF leo hii, huku Simba Singida Fountain Gate hapatoshi Chamanzi leo hii. Na habari nyingine inaandika Gamondi kocha bora ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefano Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Yanga Sport Club yaitandika EFC goli 5-0 na kujiweka huru kileleni. Habari nyingine inaandika kipa Coastal Union mchezaji bora Februari ligi ya kuu, Gamondi kocha bora, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika viongozi wamekosea kumruhusu Benchika kwenda shule, mchambuzi afunguka. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Stefano Aziz Ki, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha EFFC, na habari hii inaandika Yanga hii ipite mbali, Yanga hii ipite mbali, Simba mzigoni leo hii ikivaa Singida Fountain Gate, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Azam FC jino kwa jino na Prince Mpumelelo Dube, huku habari nyingine ikiandika Guardiola akil Anfield ni kwa moto, huku alikaza mwendo wa mdundo India wala Silent Ocean Ramazani Cup kuanza leo da, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Tanzania leo linaandika kocha Tabora United aomba kuachia ngazi, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ni wachezaji ambao wameweza kupata ushindi hapo jana, na habari hii inaandika Yanga ya chanja mbuga, Yanga ya chanja mbuga yampiga EF goli 5-0 na kujikita katika kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine inaandika homa za vipindi kuendelea Simba, huku habari nyingine ikiandika mwanamuziki Barabara Kanama awalishwa sumu, huku habari nyingine inaandika Miss Uganda awa mrembo bora Afrika Mashariki, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa kimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Max Mpia Nzengeli, Okra Augustine pamoja Stefano Azizi Ki pamoja na Gwede. Na habari hii inaandika Yanga yalipa kisasi kwa EF yaichapa goli 5-0 Chamazi Complex, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Chelsea kuwapiga bei 15 huku Man U kumrudisha Kane England, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu msikilizaji, na liangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha EFFC lakini pia wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona ni Stefano Azizi Ki, namuona Maxi Mpia Nzengeli na baadhi ya wachezaji mwingine hapa namuona Onyango kutokea pale katika kikosi cha EFFC. Na habari hii inaandika Yanga mwendo wa vichapo, Yanga ni mwendo wa vichapo, Simba yarejea Chamazi kuweza kuikabili Singida, Fountain Gate Tanzanite kusaka ushindi wa kwanza mchezo wa Afrika, huku kocha Rayon akata tamaa ya ubingwa na Simba Yanga macho yote Cairo leo katika draw ya kombe la klabu bingwa kunako hatua ya robo finali. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa tunamaliza na gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club Singida Fountain Gate kitapigwa leo hii Chamazi wekundu wa Msimbazi kuingia kwa machale, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Gazeti la Majira linaandika Gamondi ampiga chini Benchika kocha bora. Gamondi ampiga chini Benchika kocha bora, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia kazi njema na usikivu mwema. Asante na kwaheri.